Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea darasa za aina mbalimbali zenye mwongozo sahihi katika maisha yako, hususan katika swala zima la tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi pia nakushauri usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Nimekuja na darasa fupi sana, darasa ambalo nitakalokuwa nikizungumzia faida mojawapo inayopatikana katika matumizi ya mafuta ya habati soda. Mafuta ya habati soda, leo nitaelezea faida moja tu inayopatikana kwa kutumia mafuta ya habati sauda. Kama nilivyozungumza katika kichwa cha habari kwamba tumia mafuta ya habati sauda katika swala zima la wewe kutibia tatizo la macho. Kwa hiyo hicho ni kichwa cha habari ambacho mimi leo nitakitolea maelezo yake, namna ya wewe wa kuweza kutibia tatizo la macho. Kwa wewe ambaye una athari ya macho, yani macho yamejawa na ukungu, huwezi kusoma vizuri au huwezi kuona vizuri, ni mzima wa macho, si dawa ya vipofu, isipokuwa yule ambaye ana macho na anatazama na anaona vizuri, ila anatembelewa na ukungu, yani ana wingu ambalo anakuwa akilitazama katika macho yake linatokea pindi ambapo labda mtu anataka kusoma au anatembea katika jua kali, basi inamtokea ile hali ya ukungu na kufikia hatua ya yeye kuto kuona vizuri, kufikia hatua ya yeye kuto kuona vizuri. Hata kwa wale ambao ni vijana wadogo wakisoma mashuleni, hii hali inawatokea mpaka inafikia hatua mzazi anaweza kumnunulia miwani kwa ajili ya kusomea au kutembelea. Sasa hii ni dawa ambayo yeye inaweza ikamfaa kwa yule ambaye ana matatizo ya ukungu wa macho au ana matatizo ya kutokuona vizuri katika macho yake, iwe ni mtu mzima au kijana au ni rika lolote lile, kikubwa awe anasumbuliwa na tatizo la macho la kutokuona vizuri. Haya ni mafuta ya inaitwa mafuta ya habati soda. Haya ni mafuta ya habati soda ambayo kwa jina lingine yanaitwa black seed, ambao unaweza ukayatafuta katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu ukaweza kuyapata. Na hii ni chupa dogo tu, lakini kuna kubwa yake, na vile vile kuna makampuni tofauti tofauti yanayotengeneza haya mafuta. Haya ni mafuta ya habati soda au habati sauda ambayo ni black seed. Kwa unaweza kutafuta mafuta ukaweza kuyatumia kwa yale ambayo mimi nitakayokuwa nimekufunza maelekezo yake. Kwanza kabisa maelekezo yake nitakupa maelekezo mawili tu namna ya kutibia hili tatizo la ukungu wa macho. Chukua mafuta haya upakae katika sehemu hizi za mboni ya macho. Haya mafuta unakuwa unachukua, kisha ukishachukua unachukua matone machache kidogo au unaweka kwenye kidole kama hapa, alafu kisha unakuwa unapaka katika sehemu za hapa chini ya macho, unakuwa unapaka au unadonyeza kidogo sana katika sehemu za macho yako. Na hayo ni matumizi ya kwanza. Na vile vile unachukua kiasi kichache unachanganya katika maji ya kunywa. Unachanganya katika maji ya kunywa, lakini maji hayo yawe na asili kama ya vuguvugu. Unatoweka matone machache kisha unakuwa unatumia kwa matumizi ya kunywa. Unakuwa unatumia kwa matumizi ya kunywa. Fanya asubuhi kwa matumizi na ufanye jioni kwa matumizi hayo ya kunywa. Unakuwa unapaka katika sehemu zako za mboni ya jicho, na vile vile unakuwa una katika hii sehemu za macho, chini ya macho hapa unapaka na matone kadhaa unamimina katika maji yaliyokuwa vuguvugu, unakuwa unatumia katika matumizi ya kunywa. Itakusaidia wewe kwa wewe ambaye umeathirika au unasumbuliwa na tatizo la kutokuona vizuri, na kuthibitishia haya ni mafuta ambayo mimi nimeyafanyia kazi na yamenipa majibu mazuri. Kwa hiyo nikaona na wewe nikuletee faida mojawapo unaweza ukasaidika nayo kwa tatizo la ukungu machoni. Ukungu machoni, tumia mafuta ya habat sauda, au unaweza ukaenda katika maduka na ukaulizia black seed na ukapata haya mafuta. Kwa leo mimi niishie hapa.
Si mwingine ni wako Maalim Sadiki Kombo. Kama utakuwa una swali, maoni, ushauri, basi waweza kuacha komenti yako hapo chini. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.